Ya ulinzi, kwa sababu tunajua kwamba ulinzi na usalama ndio msingi wa maendeleo. Ningependa niseme kwamba hali ya ulinzi na usalama katika mkoa ni shwari na salama, na kwa kipindi kirefu hayajawepo matukio makubwa ya kuhatarisha usalama wa wananchi. Hata hivyo, nikiri kuwa kwa nyakati tofauti yamekuweko yakijitokeza matukio machache machache ya uhalifu na ukiukaji wa sheria ambayo yamekuwa yakidhibitiwa na vyombo vya usalama kwa kushirikiana na wananchi, na sheria ikichukua mkondo wake pale ambapo uhalifu umekuwa ukidhibitika. Na hapa nipongeze sana Wizara ya Katiba na Sheria kwa kampeni yake mahususi ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo kwa mkoa wa Simiyu yalipatikana mafanikio makubwa. Na katika mafanikio hayo, wakati wa kampeni hii wananchi 177,114 wakiwepo wanaume 80,000 na wanawake 97,114 wamepata elimu ya msaada wa kisheria. Na vile vile niseme kwamba migogoro mbalimbali ilitatuliwa, na kwa mfano hapa niseme kwamba takriban migogoro 452 ya ardhi imetatuliwa na mashauri ya kisheria yaliyopewa rufaa ya kwenda kwa watoa huduma wengine kwa ngazi ya juu yalipunguzwa kutoka mashauri 470 hadi mashauri 18. Hili nimeona ni vizuri niliseme kwa sababu tunapoongelea juu ya swala la ulinzi, tunapoongelea juu ya swala la usalama, kwa kweli swala la ulinzi na usalama linajumulisha ama linajumuisha ni pamoja na ulinzi wa wananchi wenyewe, mali zao na haki zao. Tunapopata vitu hivyo vitatu, maana yake ndio tunahesabu kwamba mwananchi yuko salama, na ndio sababu nikasema pamoja na juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika na zikifanywa na mamlaka za sheria na za usalama katika mkoa wetu, lakini vizuri nitambue na kupongeza kazi hii nzuri iliyofanyika kupitia kampeni ya Mama Samia katika mkoa wetu wa Simiyu. Pili, niseme taarifa kuhusu watumishi wa mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu una jumla ya watumishi 12,883 walioajiriwa katika sekretarieti ya mkoa na mamlaka za serikali za mitaa katika kada za afya, elimu na utawala. Katika kipindi cha kuanzia mwaka wa 20 hadi 2025, mkoa ulipokea watumishi 2551 ambao wameajiriwa katika kada mbalimbali. Pia watumishi 9160 wamepandishwa vyeo na watumishi 3091 wamebadilishiwa miundo yao ya utumishi kwa ajili ya kukidhi mahitaji na kuboresha utendaji. Na hapa nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hizi alizochukua za kuongeza ajira za watumishi katika mkoa wetu na kupandisha vyeo pamoja na kubadilisha miundo ya utumishi, kwa sababu kazi hii imeongeza hamasa kubwa kwa watumishi wale katika kuendelea kutekeleza wajibu wao. Hali ya uchumi ya mkoa wetu. Hali ya uchumi ya mkoa wetu imeendelea kuimarika ambapo pato la mkoa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 2.5 mwaka wa 2020 hadi shilingi trilioni 3.5 mwaka wa 2024, sawa na ongezeko la asilimia 42. Vile vile pato la mtu mmoja mmoja limeongezeka kutoka shilingi milioni 1,096,559 kwa mwaka wa 20 hadi ongezeko la asilimia 40. Kuhusu ukusanyaji wa mapato. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, mapato yatokanayo na ukusanyaji wa maduhuli na kodi za serikali ndiyo msingi hasa wa serikali kutekeleza masuala au shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo hapa niseme kuhusu ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa, makusanyo ya mapato ya ndani yameongezeka kutoka shilingi bilioni 14,232 kwa mwaka hadi mwaka 21/22 hadi kufikia shilingi bilioni 18.32 mwaka wa 24/25. Aidha, katika kipindi cha mwaka wa 21/22 hadi 24/25, mamlaka ya serikali za mitaa zimefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 64.09 sawa na asilimia 99.89 ya lengo, na hapa tunaweza kusema ni sawa na asilimia 100 ya lengo la shilingi bilioni 64.18. Ukusanyaji wa mapato kwenye mamlaka ya mapato ya Tanzania, yani TRA, mapato yaliyokusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania yameongezeka kutoka shilingi bilioni 9 na 55 kwa mwaka wa 21/22 hadi shilingi bilioni 25.46 mwaka wa 2024/2025.